Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli hii ya mapishi George's Kitchen, na leo nitawafundisha ama nitawaelekeza namna gani ya kupika wali huu wa nazi pamoja na nyanya. Ukipenda video hii usiache kulike, kucomment na share kwa marafiki na pia kufaidika. Weka sufuria yako jikoni, weka mafuta vijiko 3 mpaka 4 vya chakula. Vikishaanza kupata moto mafuta yako, weka kitunguu maji kimoja ambacho nimekata kama hivyo, alafu nitaanza kuvikaanga ama kuvikoroga mpaka vitakapolainika. Hakikisha visiwe brown. Vikishalainika tu kama hivyo, utaweka nyanya. Nimeweka nyanya 3 pamoja na karoti nusu ambazo nimeziblend kwa pamoja, lakini karoti zangu sikuziblend mpaka zilainike. Zilikuwa kama hivyo unavyoziona hapo, zinaonekana tu vizuri. Nitachanganya vizuri. Kama huwezi kublend ama huna blender, unaweza tuka grate ukakwangua kwenye kikwangulio kile nyanya 3 pamoja na karoti nusu. Utasuuza blender lako na kuweka maji kiasi tu kwenye mchanganyiko wako, alafu utaweka pilau masala kijiko kimoja cha chai, turmeric powder ama manjano nusu kijiko cha chai, pamoja na unga wa iliki nusu kijiko cha chai, alafu na punje 2 za iliki. Kama huna unga wa iliki unaweza tu ukaweka punje 3 za iliki, hakuna shida. Alafu utaweka na chumvi kwa ajili ya ladha. Utachanganya vizuri, alafu utaweka viazi. Nimetia viazi 3, nimefika yani kwenye kiazi kimoja nimekata tu mara moja, kuweka kama hivyo viazi 3, alafu nitachanganya vizuri na kufunika ili niweze kuacha nyanya yetu iive. Baada ya hapo nikachukua mchele wangu ambao ni basmati, nimeuloweka nusu saa, alafu nitaweka sasa. Unaweza tukatumia mchele wote, sio lazima utumie basmati. Utauchanganya vizuri kama hivyo, koroga tu taratibu ili tusiweze kuvunja mchele wetu. Baada ya hapo nitaweka maji ya moto nusu vikombe 2 na robo, lakini hiko cha robo unaweza tu ukakiacha kwanza na unaweza ukazidisha. Kwa hiyo utapunguza tu kwanza iko robo, unaweza ukaweka kwanza hivyo vikombe 2, alafu hivyo unaangalia na mchele wako unatakaje. Kabla hujakauka kama hivyo, utaweka tui la nazi ambalo ni hii coconut cream ya Azam. Nimeweka pakiti nzima, alafu nitachanganya vizuri kabla wali wetu haujakaukia. Changanya tu vizuri kama hivyo. Hakikisha usivunje mchele wako, usikoroge mara kwa mara kama hivyo unavyoona ninavyokoroga. Alafu nitafunika na foil. Kama huna foil unaweza tukafunika na mfuniko wako ambao unabana vizuri. Ukishafunika hivyo, utaweka sasa mfuniko wako kwa juu na kuacha uive ama ukauke vizuri. Baada ya kukauka kama hivyo unavyoona, umekauka tu vizuri kwa moto mdogo mdogo, ule moto wa kupikia wali. Nitachukua foil yangu afu nitakia kimkaa kimoja, afu nitachukua mafuta kijiko kimoja cha chai, alafu nitaweka katika ule mkaa ama moto unaowaka, alafu nitafunikia vizuri. Ule moshi unaleta testi nzuri zaidi, lakini sio lazima kufanya hivi kama hutopenda wala kama hutoweza kufanya, lakini inaleta testi nyingine nzuri. Alafu utafunua kama baada ya dakika 2 hivi itakuwa tayari. Toa iko kiganja cha moto, muona, tutaukoroga tu vizuri kama hivyo. Make sure usiuvunje wali wako na umeiva vizuri kabisa. Muona viazi vyetu vimeiva vizuri. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia hapo, usiache kusubscribe na kubofya kengele itakayotokea pembeni na neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Ni follow Instagram natumia George's Kitchen, jina liko hapo juu ya video hii. Nitapakua muone chakula chetu kikoje, na niko hapo na mojito. Nitawaletea recipe hii soon, usijali. Kama umependa video hii, please nakuomba usiache kulike, comment, share kwa marafiki na pia uweze kufaidika pishi hili zuri sana la wali wa nyanya pamoja na nazi. Asante sana kwa kuangalia channel hii na watakia siku njema. Bye bye.